Tunapozungumzia hii dhana ya matumizi bora ya mbolea tunazungumzia nini? Karibu.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Steven Gosi, ni afisa udhibiti ubora kutoka Mamlaka ya Mbolea Tanzania, ofisi ya Kanda ya Kati. Tunaposema udhibiti wa ubora wa mbolea, lengo letu kama mamlaka ni kuhakikisha kwamba mbolea ambayo inaenda kutumika hapa nchini kwa wakulima basi inakuwa na ubora unaotakiwa, kana kwamba mkulima anapoitumia aweze kupata tija kwenye uzalishaji wa mazao. Sasa katika kufanikisha hilo, tunakuwa na elimu ya matumizi sahihi ya mbolea, kwa sababu mbolea usipoweza kuitumia vizuri, usipofanya matumizi sahihi ya mbolea, ina maana mwisho wa siku sasa mkulima atashindwa kupata tija, mazao yake yatashindwa kukua vizuri, mazao yake yatashindwa kuzaa vizuri. Kwa hiyo matumizi sahihi ya mbolea kwanza yanazingatia, jambo la kwanza ni kujua afya ya udongo wako. Tunasema mkulima unatakiwa uwe unapima afya ya udongo wako, kwa sababu unapopima afya ya udongo wako maana yake unapata majibu yanayokueleza kwamba kwenye udongo wako huu unaotaka kufanya hichi kilimo chako virutubishi viko kwa kiasi gani? Je, pH ya udongo iko kwa kiasi gani? Ili kama unaona kuna upungufu kulingana na ile ripoti ya baada ya kufanya upimaji wa afya ya udongo, itakuwezesha wewe kuweza kujua sasa kwa virutubishi na kiwango cha virutubishi vilivyopo ni mbolea za aina gani kulingana na zao unaoenda kulilima zitafaa zaidi kuweza kutumika eneo hili.
Huku kupima afya ya udongo kunafanyikaje?
Kupima afya ya udongo ni shughuli ambayo inafanyika kupitia kwenye maabara ambazo zinapima afya ya udongo. Na of course kwa sasa hivi wizara yetu ya kilimo baada kutambua kwamba kupima afya ya udongo ni swala la umuhimu sana, kila halmashauri hapa nchini imepatiwa kifaa maalum kwa ajili ya kupima afya ya udongo. Na hii imerahisisha kwa sababu ya teknolojia. Zamani ilikuwa ukitaka kupima afya ya udongo ni lazima wataalamu waje kwenye shamba lako, wachukue sampuli za udongo, waende kwenye vituo vile vya utafiti, aidha ni Tanga, ni Mlingano Tanga, au labda ni Ukiriguru. Kulikuwa kuna maeneo maalum ambapo udongo ule unapelekwa kwa ajili ya kufanya hivyo vipimo. Sasa hii ilikuwa ina gharama kubwa sana kwa mkulima wa kawaida. Lakini sasa kupitia kwenye hivi vifaa ambavyo wizara imegawa kwenye kila halmashauri hapa nchini, hili zoezi limerahisishwa. Na hata hapa Tabora, manispaa ya Tabora pia ina kifaa hicho, na shughuli za upimaji inaendelea, na ile ni rahisi kwa sababu inatumia teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo ni rahisi afisa ugani kwenye eneo husika kushirikiana na mkulima kuchukua sampuli, anapeleka pale ofisini, inapimwa, ikishamaliza kupima majibu yanatoka hapo hapo. Kwa hiyo mkulima anapata ripoti inayomwambia bwana, shamba lako hili tukiangazia vile virutubisho vya msingi N, P na pamoja na K, kwamba nitrogen iko kwa kiasi kadhaa, phosphorus iko kwa kiasi kadhaa, potassium iko kwa kiasi kadhaa, na virutubisho vingine navyo viko kwa kiasi kadhaa. Pia pH ya udongo iko kwa kiasi kadhaa, kama ni asidi au kama ni tuseme ni nyongo. Sawa? Yeah.
Na mkulima hii ana huduma anaipata kwa gharama gani?
Kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi, kwa hivi vifaa ambavyo vimekuja vipya, mkulima hana gharama yoyote kwamba labda analipia ili kuweza kupata majibu. Hapana. Gharama itakuwa pale labda ni yeye kuweza mtaalamu afisa ugani wake kufika kwenye shamba lake kama liko kitongojini, kuchukua zile sampuli na kuweza kuzifikisha sehemu ambapo kile kifaa kipo. Inaweza ikawa labda kwenye kata au kwenye ofisi za halmashauri. Kwa hiyo at least imefanya nini? Imerahisisha kuliko zamani ilitakiwa kwamba achukue sampuli labda apeleke Tanga au labda apeleke Mwanza au apeleke Mbeya ndio aweze kupata majibu ya afya ya udongo wake.
Kwa hiyo ukishajua sasa udongo wangu uko na afya gani, ndio itakusaidia wewe kuchagua ulime nini na uweke mbolea gani.
Yes, una maana ukishajua afya ya udongo wako sasa ile inakurahisishia kwamba hapa nalima mahindi, na kama nalima mahindi kulingana na vipimo vya afya ya udongo wangu, kinachoonekana kimepungua sana Hakipo kwenye kiwango kinachotakiwa kwenye hili shamba langu, labda ni kirutubishi cha nitrogen au ni kirutubishi labda cha phosphorus. Kwa hiyo itakurahisishia wewe kuweza kujua kwamba hapa nikitumia mbolea aidha ni DAP wakati wa kupanda, pia nikija kutumia mbolea ya urea wakati wa kukuzia, nitaweza kurudisha kile kirutubishi kuweza kukiongezea ili lile zao langu la muhindi sasa liweze kupata vile virutubisho kwa ukamilifu. Kwa sababu likipata kirutubisho kwa ukamilifu, ina maana mwisho wa siku sasa tutaweza kupata hindi ambalo limekuwa vizuri na shamba lako sasa litafikia ile tija nzuri ya uzalishaji.
Elimu hii wakulima wanaipata kwa njia gani?
Elimu hii inatolewa kupitia kwa maafisa ugani au maafisa kilimo waliopo kwenye kata na kwenye vijiji na kwenye wilaya. Lakini sisi pia kama TFRA huwa tunaendesha mafunzo, na hata siku mbili zilizopita tulikuwa na mafunzo, na takriban, of course mafunzo sisi tunayofanya mara nyingi huwa yanakuwaga ni kwa wafanyabiashara. Tunasema ni mafunzo ya mbolea kwa ajili ya wafanyabiashara ili waweze kuendana na sheria ya mbolea inavyotaka kwenye biashara ya mbolea. Lakini sisi kama TFRA tunashirikiana na serikali za mitaa, tunashirikiana na halmashauri katika kuwa na mashamba ya mfano ambayo wakulima wanakuja kujifunza kwamba hili shamba tumetumia mbolea, tumetumia mbegu bora, na mpaka mwisho wa mavuno watu wanaona kabisa kwamba kweli kumbe ukitumia mbolea kwa usahihi, ukiweka mbolea vizuri kwa kufuata ushauri wa wataalamu, basi mwisho wa siku unaweza ukapata ile tija.
Msikilizaji, ni wataalamu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, ofisi ya Kanda ya Kati, na anayezungumza hapo ni Steven Gosi, afisa udhibiti ubora, na ameeleza kwa kina kuhusiana na mbolea, ubora wa mbolea. Kwanza kujua afya ya udongo wako, alafu uweze kujua aina gani ya mbolea na ikupe matokeo gani unayoyataka.